Zaidi ya shilingi bilioni 2.9 zinapotea kwa mwaka kutokana na ugonjwa wa kizunguzungu cha mbuzi na kondoo katika halmashauri ya wilaya ya Babati mkoani Manyara, hivyo kusababisha hasara kubwa kwa wafugaji na halmashauri. Wakizungumza na Daily News Digital, baadhi ya wafugaji wanaeleza changamoto wanazokutana nazo katika ugonjwa huo.
Mimi ni Dorcas Bayai, naishi kijiji cha Minjingu, kata ya Ngaiti. Nina kondoo, nina mbuzi, nina ng'ombe, ni mfugaji, ni mkulima. Kata yetu ya Ngaiti unasumbuliwa na ugonjwa ya kizunguzungu ya muda mrefu. Wakati tunachinja, tunaona uvimbe ya ile madudu lioko kichwani. Sisi tunasema kitu lioua wauaua mbuzi, kondoo zetu na mbuzi ni hii wadudu kwa kuvimbiwa kichwani, haigeuki. Ushauri wangu kwamba tuwe macho, elimu tutaniwo wigo kwa wafugaji wote ya mkoa Manyara.
Changamoto tunayopata kwenye huu ugonjwa, huu ugonjwa umekaa kwa muda mrefu sana na unaua mbuzi na kondoo. Kwa baadhi ya mbuzi wengine tunawauza wengine na wengine wanakaa mpaka wanazidiwa wanakufa. Kwa kupitia elimu hii itakuwa imetusaidia mimi pamoja na wafugaji wengine, kwa sababu kwanza hatukuwa tunajua chanzo ya ugonjwa ni nini, lakini kwa sasa hivi tumeshajua chanzo ya ugonjwa ni kinyesi cha mbwa. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza kuwapa mbwa wetu dawa na ikasaidika kwa mifugo yetu. Na mbuzi yetu tunaweza tukawapa dawa ya minyoo na ikasaidia, kwa sababu kwanza mimi nashukuru Mungu kwa sababu hawa madaktari walivyokuja kuchukua kutafiti walipitia kwangu, kama nilikuwa mwenyekiti wa kitongoji, kama mwenyekiti wa kitongoji. Kwa hiyo walivyonishauri kwamba wape dawa ya minyoo mbuzi wangu, nilipowapa dawa ya minyoo imepunguza kwa asilimia kidogo.
Naye mtafiti wa magonjwa ya mifugo yanayohusu minyoo kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA kilichopo mkoani Morogoro, Dr. Jahashi Nzalawahe anataja hasara ambazo mfugaji anakutana nazo kutokana na ugonjwa huo.
Mtazamo wa wafugaji wameonyesha kwamba ugonjwa huu ndio ugonjwa namba moja ambao unaathiri mifugo ya mbuzi na kondoo katika eneo hili na hata kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo na hasara yake tumeona kwamba tulifanya utafiti kwa kaya 344 kuona je, hasara ni kiasi gani inapatikana kutokana na ugonjwa huu kwenye mbuzi na kondoo, na tukaona ya kwamba kwa kaya moja kwa mwaka ni hasara ya shilingi 354,000 kwa kaya moja. Kwa maana katika wilaya hii ya Babati kuna kaya 8333. Ukizidisha hasara hiyo kwa kaya moja kwa mwaka na kwa idadi ya kaya katika wilaya hii ya Babati, inamaanisha kwamba kuna hasara ya bilioni 2.9 kwa mwaka inayosababishwa na ugonjwa huu.
Diwani wa kata Kisangaji na mwenyekiti wa kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira kwenye halmashauri ya Babati, Adam Ipingika, anatoa ushauri, huku afisa uvuvi wilayani Babati Gilbert Moses akieleza umuhimu wa utafiti katika kutatua matatizo.
Na sisi tunalichukua hili kwenda kuliwekea mpango kazi ili iwe ni sehemu ya utekelezaji wa shughuli ambazo zinatakiwa kufanywa. Mmoja kutoa elimu, mmoja kwenda kuweka sheria, sheria zipo, kuweka mkazo wa sheria ili wafugaji waweze, hasa wafugaji wa mbwa holela wale, waweze kuwafungia mbwa wao, kuwapa chanjo, kuwapa dawa za minyoo ili wasiendelee kuambukiza.
Kwa hili ni tatizo, lakini ni jambo ambalo baada ya utafiti, kwa sababu pasipo utafiti huna haki ya kusema, lakini sasa tumefanyiwa utafiti, kwa hiyo imetupa haki ya kusema, inatupa nafasi sasa ya kwenda kwa wafugaji wetu kuwaweza kuwaelimisha habari ya tatizo hili na kufanya utaratibu ulio mkubwa kabisa kutoka katika halmashauri zetu ili kuweza kuenda kuwatumia wataalamu wetu kwa ajili ya kuweza kuwapa dawa ambayo imeonekana hata kupitia kwa watafiti ambaye ni nzuri kwa ajili ya mbwa, kwa ajili ya kuweza kukabiliana na swala hili, hata kuweza kufanya ile swala liishe kabisa, tukianzia kwenye chanzo ambacho kinapitia kwenye mbwa kwenda kwenye mifugo yetu.
Kwa upande wake, meneja wa mfuko wa kuendeleza sayansi na teknolojia kutoka Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, Ntufye Mwakigonja, anaeleza gharama za mradi huo.
Kiasi cha shilingi milioni 70 kiliidhinishwa kwa ajili ya kugharamia shughuli za huu mradi unaolenga kutatua changamoto ya minyoo tegu, ambayo minyoo hii inaathiri mbwa, lakini athari yake inaenda kupatikana kwa mifugo ya mbuzi. Kwa hatua inayofuata sasa ni kuangalia namna ya kudhibiti huu ugonjwa, na ndio kazi yetu COSTECH kama tume tunajipanga sasa kuona tunasonga mbele kwa namna gani katika kudhibiti, aidha kubaini dawa ambazo zitatumika, lakini dawa hizo zitokane ziwe ni zao la utafiti, na kama sehemu ya kukuza matokeo ya utafiti, sisi tupo tayari kushirikiana na watafiti kupitia SUA, kupitia halmashauri ya mji wa Babati na mamlaka za mkoa pamoja na wafugaji, tufanye kazi kwa pamoja ili kuhakikisha hili tatizo la hawa minyoo linatatulika, ili kuondoa vifo vya mifugo, ili tupunguze hii. Utafiti umeonyesha 40% ya mifugo wanaathirika na hili tatizo.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital.